Mchezo wa ngumi hususan za kulipwa ni mchezo kama michezo mingine, kama ilivyo mpira, ilivyo tennis, gofu, kuogelea, ni michezo ya kawaida. Zamani ndio ilikuwa inachukulika kwamba ngumi ni mchezo wa kiuni, yani ukiwa mcheza ngumi basi utakuwa na tabia kama sio kibaka, ugomvi, ukorofi mtaani, ila hizo ni imani zilizopitwa na wakati na sio kweli. Ngumi ni mchezo kama michezo mingine, sio mchezo wa kiuni. Inanichukulia kawaida, japo mwanzo nilipata changamoto si kubwa, hiyo ndogo za hapa na za hapa na pale tu. Kwa nini umeamua kuingia kwenye huo mchezo? Kwa nini usingechagua michezo mingine? Majibu yangu tu ni kwamba ngumi ni michezo kama michezo mingine, na pia ni kipaji ndani ya familia kipo. Niseme kama nilivyosema mwanzo, ni kipaji, yani nimejikuta tu napenda ngumi na hivyo nimeingia kucheza moja kwa moja. Hapana, kwa sababu kabla hujaingia pale kwenye ulingo huwa mnaandikishiana kati yako wewe bondia na promoter. Kwa hiyo promoter anajua wajibu wake na wewe bondia unajua nini cha kufanya baada ya kushuka, kwa sababu mkataba ule unaelezea kwamba kabla au baada ya mechi unatakiwa upate malipo yako. Kwa hiyo kama baada ya mechi ukishuka tu, promoter ambaye yeye ndo anatakiwa akufuate, sio wewe umtafute. Kwa hiyo ukimfuata yeye akikufuata analipa, anakupa malipo yako, basi unaendelea na shughuli nyingine tena. Sababu kubwa iliyosababisha nishindwe na mtazamo uliotoka kwa makocha wangu ambaye ni baba na dada ambaye ni kocha mchezaji, ni ukaaji wangu, alisema. Sababu mimi tangu naanza kucheza ngumi na hata nikiwa mazoezini, sehemu yoyote ambayo nikiwepo inayohusu ngumi, mimi natakiwa nicheze, huwa nakaa orthodox. Sasa siku ile, siku ya mechi nakaa southpaw, siku ya mechi nikaa orthodox. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ilifanya nipoteze. Ndoto zangu ni kutoka nje ya mipaka ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, dunia nzima ijue kwamba kuna bondia anaitwa Leila Yazidu kutokea Tanzania, nielezewe yani na kila mtu. Nahitaji kuwa na wapinzani kama Joanna na zaidi ya Joanna ili waweze kunipa changamoto zaidi. Na mapromota wajitokeze kwa wingi. Mapromota na pia huwa zinatokeaga, naonaga mara nyingi inatokeaga kwenye mpira kutafutaga vipaji mitaani. Mapromota na hawa waibuaji vipaji wangejaribu pia kuingia mitaani kutafuta vipaji vya wacheza ngumi. Tuko wengi mitaani ambao tunatafuta nafasi za tuonekane mbele za watu. Changamoto kubwa ndio hiyo kwamba waibuaji vipaji ama au mapromota wamekuwa wanadili na mabondia wakubwa wenye majina, wanaacha mabondia wenye vipaji mitaani. Kwa jamii napenda kuambia kwamba mchezo wa ngumi si mchezo wa kiuni kwamba kama jamii ilivyokuwa inafikiria ni mchezo mwingine, ni mchezo kama michezo mingine ambayo ikipewa nafasi zaidi tutafikisha mbali, hasa kwa sisi watoto wa kike. Ukiangalia rais wetu ni mwanamke pia, ametoa vipaumbele kwa wanawake hasa kwenye upande wa michezo. Kwa hiyo jamii tunaomba sapoti zenu sana, hasa kwa sisi wanawake, hususan kwa wacheza ngumi.